Sasa unapata ndoa uko naye leo na kesho hilo ndoa hakuna. Watoto uko nao lakini hawezi wakakusikia. Kwa nini? Chemichemi la maisha yako halijakuwa ni Yesu Kristo. Am I talking to somebody? Am I talking to somebody? Praise the name of the Lord. So kuanzia leo lazima tuanze kujibadilisha, lazima tuchukue mkondo mwingine, tukajue ni ya kwamba lazima tuwe na chemichemi, lazima tuwe na nguvu zetu, lazima tuwe na uweza wetu, lazima tuwe na mahali ambaye tutategemea. Wengi wanategemea binadamu, na acha nikwambie, Yeremia anasema yule ambaye anaotegemea binadamu yeye amelaaniwa. Manake hakuna chochote kizuri kitatoka kwa binadamu. Ikitoka leo, kesho ukirudi mahali pale, huyu binadamu atakwambia pana, achana na mimi. Simpige Bwana makofi. Haleluya. Kesho atakwambia pana, si jana nilifanya. Wewe utakuwa ni kila siku kila siku, lakini Yesu Kristo yeye ana kila siku kila siku. Wakati wowote utakapoenda kwake yuko tayari. Am I talking to somebody? Ninataka nimalize. Angalia kitabu cha Isaya 49. Nipe maji ninywe, maji ya uzima. Yesu akasema tumeshayapata. Nipe maji ninywe. 49 pale 10. Biblia yangu, lakini mara nyingi huwa napenda watu wasome Biblia zao, ndipo usiseme ni kwamba pengine hilo ilikuwa ni neno lake. Biblia langu linasema katika mstari 49 pale 10 inasema hawataona njaa wala hawataona kiu, hari hawaitawapika wala jua, kwa maana yeye aliye warehemu atawatangulia, naam, karibu na chemichemi za maji watawaongoza. Amena. Ukisoma 11, ukisoma 9, hilo ni neno la Bwana, ni kwa ajili ya watoto wake wale wanaomtii. Anasema hawataona kiu tena, hawataona njaa, hawatapigwa na jua. Atawaweka katika chemichemi. Haleluya. Mahali ambaye chochote watakalohitaji linaweza kutoka na wapate. Amen. Kabla hujaweka katika chemichemi, natamani ukajiulize swali wewe, ni ya kwamba je, kuenda kwangu na huyo Bwana liko vipi? Manake tunaweza kurekebisha njia zetu, pito zetu na hali zetu, tunaweza, tuko na uwezo huu ya kurekebisha. Kama tulikuwa tuna makosa, kama tulikuwa tunatenda vitu ambapo hazifaa, ambao linafanya hatuwezi wekwa katika chemichemi, sasa tunaanza kurekebisha. Amen. Bado tuko na nafasi ya kujirekebisha na kujiweka sawasawa kadri vile yeye anataka. Manake anasema hatutaona. Sikia. Nilikuwa natamani kusoma 10 peke yake, lakini 11 pia ilinitia. Nami nitafanya milima yangu yote kuwa njia. Sikiza. Nami nitafanya milima yangu yote kuwa njia, na njia kuu zangu zitatukuzwa zote. Amen. Yaani wakati Bwana anakuondoa na anakuelekeza katika chemichemi la maisha yako, milima ambayo iliyokuweko mbele yako atalitengeneza likapate kuwa njia. Sijui kama mmenielewa. Haleluya. Ama baridi iko nyingi sana. Yaani mtu anakuambia kama hii ukuta ndio inakuzuia kuenda katika hii ploti hii, basi mimi nitaling'oa hii ukuta upate njia ya kufikia mahali pale ukachukue chenye ambapo unahitaji. Amen. Haleluya. Yaani Bwana atatenda jambo ambaye sio kawaida. Kwa kuwa nini? Umekuwa mwaminifu na umekuwa mwenye haki mbele zake. Yaani atatenda, atafanya kiu ambao umeishi naye, shida ambao umeishi naye, majina ambaye ulikuweko nazo, hizo majina. Haleluya. Wajua wakati ile una chochote, kuna jina ambaye umewekwa. Hata ukitembea hivi, juzi nilikuwa naombea ndugu fulani hapa, pale nyuma alikuwa tu mzuri, and then alikuja ghafla ghafla tu akaparalyze. Kaniambia, pastor, mi siku hizi nikitembea hivi, hata wale ambapo walikuwa wakiniona wanakimbia kwangu, wakishaniona tu nakuja, sasa njia naachiwa, kwa kuwa wananijua ni kwa sasa mimi ni mtu wa nini. Akifika tu kwako, nisaidie tu na tembo, nisaidie tu na blue, nisaidie. So watu wanamtoroka. Amen. Hiyo ni jina ambapo amebandikwa, hata kama hajaitwa jina gani, lakini watu wa njia. Mungu anasema katika hali kama hiyo, yeye ataondoa hilo shida, maanake hiyo ni kiu ulikuwa nazo zimeisha, umebaki unaishi katika shida. Sasa katika hilo shida, Mungu anasema nitakuja tena nikuondoe mimi, ili ya kwamba nikufanye uwe mtu ambaye anaheshimika. Badala ya watu kukumbia, watu watakimbia wakikuja kwako, manake wanajua kuna kenye ambao watapata kwako. Tuseme mzuri.
Kuje hakuna.
Haleluya. Tuangalie kitabu cha 55 Isaya hapo.
Mwambie mama, mwambie mama kule ndani.
Nilisema nataka nikifika na nusu naacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Isaya hapo 1. Haya, kila aonaye kiu njoni majini, naye asikiaye naye
Mwambie hakuna.
asiye na fedha njoni mununue mle, na njooni mununue divai na maziwa bila fedha na bila thamani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwambie hakuna, imeisha.
Tunao bahati nzuri na kuna amekaa mahali fulani anatuita. Yeye hataki kujua uzito wa mfuko yako. Yeye hataki kujua unafanya wapi. Hataki kujua majina ambaye unaitwa. Anasema njooni nyote mlio na kiu. Ana kabila, yeye hajui dini, yeye hajui masomo ya mtu, yeye hajui maisha unaoishi, bali kwa watu wote anasema njooni nyote mkapate kunywa maji mlio na kiu. Amen. Wajua, ninaponena sijui kiu lako, mimi najua ya kwangu, na ya kwangu linaweza kunifanya nilie. Kwa hivyo ukiniona nikilia, usianze kuuliza kwa nini huyu mtu analia. Hapana, niko na kiu langu linaondoa machozi kwangu. Amen. Na wewe pia unao kiu lako ambayo linaweza kuondoa machozi kwako. Amen. Amen. Wakati mwingine watu wanakosa kuelewa, kila mmoja anakosa kuelewa kiu ambao wako nayo.
Na ndiposa vitu zimebaki kawaida. Tumekuwa na mazoea, tumekuwa na hali za kawaida, yaani hatuoni. Yesu Kristo anasema siku ya leo, njooni ninyi nyote mlio na kiu, ili ni ya kwamba niweze kusababisha mkapate kunywa pasipo kuweko na chochote, pasipo kuweko na hela hata moja. Njooni mimi nitasababisha nikatende yale ambao uwezo niko nayo. Jina la Baba litukuzwe. Haleluya. Ninanena juu ya maji, maji ambayo yanabadilisha majina, maji hii hata walking style. Amen. Hata speaking style. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua ukipatiwa ukiwa na kiu utasikia kana kwamba unanyongwa wakati ukinena. Si ni sawa? Lakini ukikunywa maji unasikia sauti yako limekuwa soft, maneno yanaweza kutoka tena mzuri pole pole. Amen. Utatoka kana kwamba unanyongwa. Na Bwana litukuzwe. Lakini wewe unataka tu kila siku nyongwe na neno lako, na kwa kuwa uelewi ni nani naweza kuenda kwake, ili yule mtu ambaye anaweza kujigundua na kujielewa kwa haraka na mapema. Shida zetu kubwa ni ya kwamba hatujielewi na tumeenda tukamzoea Mungu, tumemzoea. Haleluya. Mungu ana sura mingi. Leo anaweza kuja na sura kama ya kwangu, kesho anakuja na sura kama ya msichana, kesho ingine anakuja na sura kama ya ndege, kesho ingine anakuja na sura kama ya simba. Mungu anaweza kuja kwa sura ya kila mnyama ambapo aliumba. Anaweza kuja katika hiyo sura. Amen. Wakati mmoja kulikuwa kuna mama mmoja aliyekuwa anaomba Mungu. Hii story huwa na watu. Alikuwa anaomba Mungu sana. Kabla sijaambia hiyo story, acha nisome kitabu cha mwisho. Na mnikumbushe niwaambie. Sawa? Kitabu cha Yeremia 17 pale 13. Hilo ndio kitabu changu cha mwisho. Nilisema ikifika na nusu ninamaliza. 13. Biblia linasema, E Bwana, tumaini la Israeli, wote wakuachao watatayarika, wao watakaojitenga nami wataandikwa katika mchanga, kwa sababu wamemwacha Bwana. Bwana kisima cha maji iliyo hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale ambao wanaokimbia wakimwacha, anasema watatayarika, watachapwa katika mchanga. Na watu hawachapu kwa kuwa wanapenda ukovu. Pokea. Bwana anakutumia katika kiwango chake. Sasa kuna kitu likakuingia, kuna kitu hapa linaitwa kiburi, na kuna ugonjwa hapa inaitwa kutosameana. Ni ugonjwa kubwa sana. Hata tukizungumza, kuna jambo tu umebeba kwa moyo wako. Hii siwezi nikasemea kiburi na kutosameana. Haleluya. Hizi vitu hivi zinatembea. Wakati kiburi ikipungua, kutosamea ndio hiyo umeibeba, unatembea naye. Wewe hujui kusameana. Nimekusamea lakini siwezi nikasahau. Hiyo umemsamea kweli? Pastor, hilo neno lilitendea, nimekusamea lakini siwezi nikasahau. Umemsamea? Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia linasema katika kitabu cha Yeremia, Yeremia akituma, nenda ukanene na watu wangu. Kama vile leo Yeremia yuko, ni mimi ndio nimesimama mahali hapa nikawaambie ninyi ambao mnaojitayarika, ninyi ambao mnaojiacha. Amen. Bwana naye pia atawaacha. Ninyi ambao mnaogongana kila siku, kila siku ngoto, kila siku ni ngoto, kila siku ni ngoto. Haleluya. Mnagoteana kwa maneno. Amen. Bwana atawaacha na hatakuwa nanyi. Kumbuka yeye ndiyo chemichemi ya kuishi kwako mzuri. Hilo maisha unaotamani kaa mzuri, chemichemi la hilo maisha ni Bwana. Akikuacha matatizo limeingia, akikuacha ghadhabu limeingia, akikuacha shida ndio hiyo. Amen. Wakati Bwana amekuacha, kama ni mume, utasikia kila siku mnagombana na mume. Kila siku tu mko na vita tu, hata mahali hafai vita. Amen. Unajua kuna mahali pengine haifai na vita katika ndoa. Vita mnaweza pigana, lakini ikifika mahali pengine kuna mahali haifai na nini? Haifai na vita. Haleluya. Unakuta vita iko. Kwa nini? Kwa kuwa kuna vile uliacha njia ambaye ulianza naye mwanzo. Yeye ndiyo chemichemi ya uzima ya maisha yako. Yeye ndiyo tegemeo. Yesu ndiyo kila kitu. Anasema ni ya kwamba tumaini la Wanaisraeli ambao leo wako ni ninyi hapa, wote wamwachao Bwana watatahirika, wao watakaojitenga nami wataandikwa katika mchanga, kwa sababu wameacha Bwana kisima cha maji iliyo hai. Amen. 14, unaponya Bwana, nami nitaponyeka, uniokoe nami nitaokoka, kwa maana yeye ndiye ulio na sifa zangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule ambaye anahitaji uponyaji, yule ambaye anahitaji ulinzi, yule ambaye anahitaji kumwona Bwana, Bwana yuko ni kwa ajili yako. Ni wewe tu kukimbilia kwake, ni wewe tu kumuita kama tegemeo. Nilisema nataka niwaambie kisa moja, mara nyingi nimeyasema. Kulikuwa na mama mmoja. Mama huyu alikuwa ni mwombezi sana, na siku zote alikuwa naomba, anatamani akatembelewe na Mungu. Mungu siku moja alipokuwa ananena katika njia ya maombi, Mungu akamwambia, mwanangu, nimekusikia, na kesho saa 6 kamili mimi sitapoteza hata sekundi, bali saa 6 kamili nitafika mahali pale. Amen. Na yule mama akaenda katafuta pambo, zile marazi mazuri, manguo mazuri, akapamba nyumba, akapamba viti na kila kitu likapamba, likapambika. Manake ako na mgeni wa ilipofika saa 6 kamili, kwa kuwa Mungu sio mwongo, Mungu naye pia akafika. Na unajua alikuja kwa staili, Mungu alikuja kwa staili ya mwendawazimu, mtu ambaye machawa unaona zikitembea, kunguni ndio hizo, yani zimekula mwili mpaka sasa zinatembea, nywele limesongwa rasta ile ililala kwa vumbi mpaka limekuwa white, na nguo zimechakachaka. Saa 6 kamili amefika milangoni. Unajua mama yule alifanya nini? Mama akafanya nini? Mama chakula kwa sana. Toka, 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 toka. Nina toka, toka wewe, toka. Umetoka na wewe, toka, toka, toka.
Toka, unachukua vitu vyangu. Toka, toka, toka. Mama, toa, toka, toka. Mama, toka, enda, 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 enda. Na akaenda. Rudi. Sasa huyu anataka kuniharibia siku. Anajua kama Mungu anataka kuja hapa. Saa 6. Sasa akarudi, sasa anangoja. Saa 6 hii walikataa. Imefika dakika 5 sasa. Sasa ile anamsindikiza anakwenda. Anakimbia anarudi, pengine anaweza rudi nyuma yangu. Sasa ni dakika 10. Ikafika saa 7, saa 8, saa 9, saa 10, saa 11, saa 12. Mama akasema hapana. Mungu wewe ni mwongo kabisa. Karudi kwa maombi. Mungu, kumbe wewe ni mwongo tu kiwango hichi. Sijawahi dhani kwamba unaweza kudanganya namna hii. Mungu wewe ni mwongo. Mungu wewe ni Mungu akakuja akamwambia, mama, saa 6 nilikuja kwako. Na kwa kuwa mimi Mungu naweza kuja kwa mfano chochote, mwendawazimu, naweza vaa hata punda na kuja naye punda, pengine hata ungefukuza, na ulinitaka na ikafika. Bwana Yesu asifiwe sana. Najaribu kusema nini? Mungu ana sura moja, na usidhanie Mungu ni mrembo vile unatarajia. Siku ile atakutembelea pengine utamkimbiza. Haleluya. Wanaisraeli wakitaka kumwona Mungu, na Mungu dunia likaanza, radi likaanza par par, yani anga ikabadilika. Kama ni hivyo ndio Mungu anakuja, mwambie Musa, enda mwambie Mungu akuongoje kule Sinai, sisi utaenda kwake, utarudi kwetu, utuongeleshe yale ambao anaosema. Jina la Baba litukuzwe. Maji na uzima. Amen. Tafuta chemichemi lako na uwe na chemichemi la maisha yako. Unapotaka kuwa na chemichemi, lazima uwe mtu ambaye yuko katika njia la sawa. Usipatikane katika maneno ambao lisitofahamu. Jina la Baba litukuzwe. Haleluya. Kazi la Bwana linahitaji wale ambao wakisema tunaenda, tunaenda. Ni kuzuri, ni kubaya. Amen. Kuna nyesha kunyeshi, sisi tunaenda na hivyo ndivyo tutaenda. Amen. Haleluya. Si Mungu atubariki. Ninaomba Baba, katika jina la Yesu Kristo, umezungumza nasi Bwana, kwa neema yako Mfalme falme, juu ya maji zima, Mfalme, tukapate chemichemi la maisha yetu Baba, tukakuone jinsi ulivyo, mapenzi yako yatimie ndani yetu, neema yako na fadhili zako Bwana zitoshe. Tukiwa mahali hapa Bwana Yesu Mwana Mungu, jinsi ilivyo, acha likupendeze. Tunaomba Bwana nguvu zako za kipekee na uweza wako wa kipekee Bwana Yesu, jidhihirisha ni kwa ajili ya watoto wako. Maji ambao linaotoka katika zingiti chini, wewe Yesu Mwana Mungu, linaotiririka kutoka katika mguuni mwako kule mbinguni, maji msafi kama bilauri, ndiyo majini likashuke ni kwetu, likapate kutenda mema kwetu, likatupatia majina kwetu, likatuinue Yesu, likabadilisha jinsi tulivyo. Bwana, tunatamani kukuona tunaposonga mbele. Bwana, pata kutembea nasi, usituache hata siku moja. Kwa magumu yetu uonekane, kwa wema wetu uonekane, kwa mazuri yetu uonekane, kwa shida zetu na uonekane. Njia zote tutakapobisha, Bwana, acha milango lifunguke. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba. Piga Bwana makofi mazuri. God bless you.